Jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako sana wakati huu Masia, tukiomba uweze kutusamehe kwa yale yote ambayo tumekukosea na uweze kututakasa na uweze kusikia kilio chetu.
Yes.
Tunakurejeshea shukrani, manake Mungu wa mbinguni umetupangia wakati na saa na wakati huu tuweze kuwa katika hekalu lako. Mungu wa mbinguni, tunakuomba uweze kutuonekania katika hali zote.
Yes.
Tunamkataa ibilisi shetani katika hali ya kudistract watu wako kutoka kusikiza kutoka kwako Masia.
Yes.
Mungu wa mbinguni, anza nasi, maliza nasi.
Yes.
Wale ambao tumefika tunakurejeshea shukrani, wale hawajafika ya Masia tunakuomba uweze kuharakisha hatua zao ili tuweze kubarikiwa pamoja.
Yes. Ndio Bwana.
Mungu wa mbinguni, onekana kwa sifa, onekana kwa ushuhuda, onekana kwa maombi, onekana hata kwa mahubiri.
Onekana. Amen.
Mungu wa mbinguni, tuwezeshe tusiweze kurudi vile tulivyokuja, bali tuweze kurudi tukiwa tumebadilika, tukiwa tumekuona wewe Mungu wa mbinguni.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Naomba haya yote tukiamini katika jina la mwana Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi, haleluya.
Nawakaribisheni nyote katika ibada ya Monday. Tunaenda ku praise. Melody, tunakuomba usongee mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa wana praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tutakaribisha ushuhuda na mahitaji. Karibuni. Ushuhuda na mahitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu jioni ya leo kwamba ameendelea kuniokoa na ameendelea kunihifadhi na zaidi ya yote ameendelea kunitendea wema. Ushuhuda wangu itakuwa ni kama ya kuchekesha, lakini nashukuru Mungu. Nimejiahidi ama nimetamani toka jana kwamba wiki hii nisikose kuwa mahali hapa, maana ni siku nyingi sijaweza kuwa hapa kwa ajili ya kazi. Na jana tulipokuwa tunapewa majukumu kwa wiki hii, nikawa nakubali karibu majukumu yote ili kwamba niambie shetani mimi lazima niwe mahali pale. Basi leo nilipofika kazini nikapigwa na kali na butua. Maana nilifika pale nikapata kazi nao ningoja, hata sio ile nafanya kila siku, lakini nikawa na kazi nyingine ambayo sasa ndio dharura zaidi. Na nikamwambia Mungu, hapa itabidi uonekane, manake mimi lazima nifike kanisani na nifike kwa saa. Basi wapendwa, nikaanza zile kazi, nikakumbuka kwamba tunaambiwa kwamba tunapewa mamlaka hata kukanyaga nyoka. Sasa nina mkubwa mmoja ambaye nitatumia neno hili, huwa ni kisirani kisirani, anapenda kupitia pitia na kuuliza, oh, ile ripoti bado ile nini. Nimeshinda nikiomba Mungu, hakukanyaga ofisi yangu leo. Simu moja niliyopiga nikaambia mwenzangu shika, na hakuniita mimi. Na mpaka hivi nimetoka hatujaonana hata kwa macho. Manake angeniona yeye huja kama masaa ya saa 10 10, alafu anataka maripoti zile za chukua kama masaa mawili. Wapendwa, hajakanyaga ofisi yangu. Na zile kazi nilikuwa najaribu kufanya kwa sababu ya hiyo evaluation ya Wednesday imeenda ikienda nywee. Nikitoka nikawa najiambia nikipata na ile happy hour mimi nishapatikana. Nikifika pale Tamarind happy hour iko, lakini baada ya muda kidogo ikafunguka. Yaani imenifungukia, nimefika basi kumefunguka, Sabasaba kumefunguka, na nikawa nahisi kwamba huenda ikawa hakuna mtu ambaye ataimba siku ya na hata nikawa nasema nitampigia labda beti ama nitapata kama dada Dashmola amekuja. Nikawa nasikia tu huo msukumo, kimbia kimbia. Wapendwa, sikujua kama nitafika pale na niambiwe njoo uimbe. Lakini kile ninashukuru ni kwamba unapotamani ndani ya moyo wako na uweke mbele za Mungu, hakika anatimiza. I am glorifying God that I'm here at this moment in time. Maanake kwa masaa ya binadamu na shughuli za binadamu, I was not supposed to be here. Kila ambacho unataka kufanya usijipangie mwenyewe, utaonekana mjinga vile neno la Mungu linasema. Mwekee yeye Mungu, ataipanga sawa sawa. Nimekuja kama Joho, yani ile express, hakuna kusimamishwa. Namshukuru Mungu kwa hiyo yote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesimama jioni ya leo kumshukuru Mungu kwa wema wake. Ninaitwa Elizabeth Simolo, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake, kwenda kule Kombeni na kurudi kila siku haijakuwa ni rahisi, si kwa nguvu zangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata siku ya leo matatu ile tumepanda ikawa inaenda kama ile ya miraa, mpaka tukamwambia huyo mtu hapana, si bado tunataka kuishi, akapunguza spidi. Praise the Lord. So nimesimama kumtukuza Mungu kwamba ameendelea kuwa mwaminifu, amenitia nguvu, ameendelea kunitendea yale mambo mwanadamu hawezi kunitendea. Kwa hivyo tuendelee kumwamini Mungu kwamba anatenda kwa wakati wake ukifika, tunapomuomba anatujibu. Bwana asifiwe. Pia anasimama kuwaleteni nuru kwamba tuendelee kuombea wachungaji, akiwemo mchungaji wetu wameenda kuungana na Reverend Mary wa Mti wakisindikiza wazazi wao.
Tuombee wamalize vizuri na warudi vizuri, na Mungu akaendelee kutubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu pia. Hii ni wiki ya wana Bethlehem. Ninamshukuru Mungu manake mimi nilikuwa si kiongozi wa leo. Sasa nilikuwa nimemwambia Rispa leo nitaenda, mimi nitakuwa ni praise and worship, hata sikujua kama nitaongoza. Sasa nashangaa mwenye alikuwa aongoze na mtafuta tafuta hata simuoni, ikabidi tu nisimame mbele yenu, lakini namshukuru Mungu maanake alikuwa amepanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini sijafungia mtu kutoa ushuhuda. Sasa hivi tutakaribisha praise and worship, waje tu worship tukimkaribisha mnenaji.
Nakushukuru kwa jioni ya leo, Mfalme amani. Wacha Baba Mungu katawale mahali hapa Jehova, tunapokusanyika kwa ajili ya neno lako Jehova. Wacha Roho yako Mtakatifu akatawale, akashuke mahali hapa Bwana, akachukue nafasi Mfalme amani, ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu Bwana, ndani ya masikio yetu akafungue Bwana, ili Baba tukapate neno linalotoka kwako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nitumie tu kama chombo Jehova, siwezi bila wewe. Nena Bwana na watu wako, nena na mioyo zetu Baba, walio dhaifu watoke hapa wakiguswa na neno lako Mfalme amani. Asante Jehova kwa ajili unaenda kunitumia tu kama chombo. Tia maneno kwenye kinywa changu Jehova, nayo nena yakatoke kwako mbinguni, kwa ajili Baba unaweza yote, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jioni ya leo nimeokoka, nampenda Kristo kama kimbilio langu, kama tegemeo langu, nikiwa na imani ya kwamba katika yote tunayotafuta, tunayomuomba, yeye hututendea kama Mungu wetu ambao ahadi zake ni za milele, na aliahidi ya kwamba hatatuacha hadi mwisho wa dahari. Tushirikiane katika neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Yoshua. Neno la Bwana linatoka katika kitabu cha Yoshua 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 20. Nami nitawatangulia kusoma kwa uwezo wa Bwana. Yoshua mwana wa Nuni akatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa, akasema, tazama, watu wawili na wana wa Israeli waliingia humu leo usiku ili kuupeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kupeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufunga lango la mji, ulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sikujua walikokwenda. Wafuatieni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabawa ya kitani aliyekuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendao Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliofuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu ya darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wamenyauka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu, na hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, maana Sihoni na Ogu, walioangamizwa kabisa. Maana na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala hakukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu.
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu, katika nchi chini. Basi kwa kuwa nimewatendea hisani, ni ya kwamba ninyi nanyi mnitendee hisani nyumbani mwa baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake, na vitu vyote vilivyo na vitu vyote walivyo navyo, na kuokoa roho zetu na kuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu. Ikawa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani na uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wale wanaofuatia wasije wakawapata, mkajifiche huko siku tatu, na wao hawatawafuatia watakaporudi. Kisha enendeni zenu. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki tulichokuapisha. Angalia, tutakapoingia katikati ya nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulioteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako, mama yako na ndugu zako na wote wa nyumba yako baba yako. Atakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika lango la nyumba yako kwenda nje, kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, nasi hatutakuwa hatuna hatia na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu. Mkono wa mtu ukimpata. Lakini wewe ukitangaza habari yetu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki ulichotuapisha. Naye akasema, nawe iwe kama ulivyonena maneno yenu. Akawatoa nao wakaenda zao, naye akaifunga ile kamba nyekundu dirishani, na hao wakaenda wakafika mlimani, wakakaa huko siku tatu, hata watu waliofuatia walipokuwa wamerudi, na wale waliofuatia wakawafuatia katika njia ile ile yote, lakini hawakuwaona. Kisha wale wakarudi wakateremkia mlimani, wakavuka wakamwendea Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mpaka nikapitiliza, lakini yote ni ya Mungu. Hapa tunaona habari ya huyu mwanamke ambaye anaitwa kahaba Rahab, ambaye kazi yake ilikuwa ni hiyo ya ukahaba. Lakini katika hiyo kazi Biblia inatuambia kuna watumishi wa Mungu ambao walitumwa kwake. Na nikawa ni hilo swali najiuliza, kwa nini huyu kahaba watumishi wa Mungu walitumwa kwake? Ambapo ni maswali kama sisi wanadamu tunaweza jiuliza, watumishi wa Mungu watoke hapa wanaenda, hiyo ni kama ilikuwa kwenda kuhubiri Injili, wametumwa kwa nyumba ya kahaba.
Hata kama ni mume wako, sidhani kama utakubali aende katika ile nyumba ya kahaba. Utamuuliza, unajua ile nyumba ni ya kahaba, alafu huko ndio mchungaji amekutuma. Huko tu kwa nyumba ya kahaba, una uhakika ni injili unaenda kuhubiri ama ni maneno mengine? Lakini watumishi wa Mungu wana Israeli walituma katika ile nyumba ya kahaba, wakaingia mle ndani. Na kahaba alipowaona wale watu, hakuona ni wateja, aliona ni watu wa Mungu ambao wamejaa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuona ni wateja machoni pake, aliona ni watumishi wa Mungu. Kulingana na hili neno vile nasomewa, aliwakaribisha na tena angalia, aliwaficha kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ametangulia mahali pale, ametawala. Anapowaona wale watu aone ni watu wa Mungu ambao wamekuja, na tena akawaambia, najua nchi hii Mungu amewaweka mikononi mwenu. Yaani yote alikuwa anasema ndio yale yale Yoshua alikuwa ametuma hawa watu wawili kupeleleza ule mji. Roho wa Mungu alikuwa pale. Ahabu kahaba akakaa na wale watumishi wa Mungu na akawaficha. Baadaye wakafanya ushirika nao kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa pale. Akawaambia, najua hii nchi iko mikononi mwenu, lakini mimi nataka mnifanyie tu mambo mawili kadhaa wa kadhaa. Mtakapoishika mikononi mwenu, munihakikishia kwamba familia yangu itakuwa hai, ukoo wangu utakuwa hai. Na hapo kiapo kikafanywa, nao wakamhakikishia kwamba bora usitoe haya maneno nje, maneno haya yawe ya hapa ndani, na sisi tutatenda vile tumekuapishia kutenda. Bora mtu yeyote utakayemweka hapa ndani asitoke nje. Akiuliwa sisi tutakuwa tuna hatia, na yule atakuwa ndani atahifadhiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ahabu kahaba, Mungu alimtumia kuokoa wana wa Israeli ili wapate ile nchi. Mungu alitumia kahaba, ambapo ukiitwa kahaba sidhani kama utafurahia, hata utapigana na mtu. Hilo jina halipendezi katika maisha ya mwanadamu, hilo jina halifai. Na ni kahaba alikuwa amejulikana mpaka na mfalme. Hapo wewe ni kahaba mpaka umejulikana na Uhuru Kenyatta. Huyu ni kahaba international, alikuwa amejulikana. Lakini Mungu alitumia huyo huyo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hakutaka kujua ni kahaba, alijua kuna kitu ndani yake ambacho kitafanya jina la Mungu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe umeitwa majina gani, haijalishi wewe umedharauliwa kiasi gani, umewekwa wapi katika maisha ya mwanadamu, amekuweka wewe ni nani? Wana wa Israeli wawili, kuna wakati nilisema mbingu zikifunga safari, maisha yako inabadilika. Wana wa Israeli walifunga safari kwenda kwa Ahabu, na maisha ya Ahabu yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, nitaweka kamba dirishani, ile dirisha aliyowateremshia, nitaweka kamba hapo, kamba nyekundu, ili wale watakapokuja kufanya ile kazi watajua pale kuna utukufu wa Bwana. Na nikawa nimetafsiria katika haya mahubiri, nikawa nasema kuna mara nyingi huwa mnaona kazi ikafanyika barabarani, kuna kibao men at work. Kwa Ahabu alikuwa God at work. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ahabu kulikuwa na kibao kimebandikwa, Yeriko inaporomoka, God at work. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa ile nyumba yake ilikuwa kwa ukuta wa Yeriko, ambapo ilikuwa ni karibu. Kama ile bomu ni kubomoa, ingebomoa na ile nyumba ya Ahabu yote. Na Mungu akapima, akasema hapa ndio bomu itafika na God at work niko. Nafikiri wale wanaendesha magari mnapofika barabarani huwa kunaona God men at work, mna slow down. So wale wali slow down because God, kamba nyekundu ilikuwa na nembo hiyo. Na katika maisha yetu tunayoyapitia ni kama yale ya Ahabu, kwa sababu mauti ilikuwa imetangazwa mji ule, na mauti yale Yalifikia kila mmoja isipokuwa nyumba ya Ahabu. Lakini alipofika kwa nyumba ya Ahabu, God, mauti haikupata ule kahaba. Mauti si yale ati ni mauti ya kulala. Mauti ni zile changamoto tunazozipitia kama wanadamu. Mauti ya magonjwa, mauti ya ndoa zetu tunafurugana, mauti ya watoto wetu wameenda katika mambo ambayo haikupendezi, mauti ya kazini, mauti ya biashara zimedidimia. COVID-19 imekuja kama mauti katika maisha yetu hapa Kenya. Imefanya hata biashara zimeenda chini. Lakini jioni ya leo nakwambia, katika biashara yako weka kibao God, Jesus. Yesu anasema babangu anatenda kazi na hata mimi pia natenda, katika Yohana 5:17. Kwa hivyo hata yeye bado anatenda. Ikiwa God at work, Jesus at work, the same person. Hakuna adui atakayefikia mahali pale. Hakuna mwangamizi atakayekufikia. God at work. Kamba nyekundu. Tumtegemee huyu Mungu katika changamoto zote tunazozipitia. Huyu kahaba pengine alidharauliwa na familia yake. Hata harusini nafikiri hakuwa anaitwa. Unza mtoto? Basi unza malaya tu. Una mtoto tutakuja harusi yake. Sio uliza kahaba. Haitwi katika vikundi vya wale wazazi wanaokuwa watoto wao wanapelekewa mahari mzuri mzuri, haitwi katika ile kikao. Alitengwa kwa sababu yeye amezaa kahaba. Na kuna wale mashangazi, wewe nuksi katika familia yetu. Wewe ndio ulileta balaa hii yote. Sisi ukoo wetu hakuwa na kahaba, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama aliambiwa, nafikiri aliambiwa mambo mengi sana kuhusu ule msichana wake. Aliambiwa maneno mpaka hata mahali alikuwa anakaa anajikunja kwa sababu hawezi tengamana na wenzake, amezaa kahaba. Lakini Mungu naye ni nani? Mbingu zilifunga safari kwa ajili ya kahaba. Haijalishi kahaba alikuwa amefanya kwa muda gani ukahaba. Hapa sijasoma, sijui ni muda gani alikuwa amekaa akifanya ile kazi. Lakini mbingu zilifunga safari kwa ajili ya nyumba yao, kwa ajili ya maisha yake, na akaokoa familia yake, akaokoa hata ule shangazi alikuwa mtaki. Alikuwa amembandika mamake hakuzaa mtoto, amezaa kahaba. Sasa sijui kahaba alikuwa ni mtu aina gani kama sio mwanadamu. Akadharauliwa na ukoo wote. Mama yule akawa amejikunja, mama yule akawa hana sauti. Lakini God at work ilisimama kwa nyumba ya Rahabu, kwa familia ya Rahabu. Hata yule shangazi akaokolewa. Mungu akachora ramani. Hapo ndio mwisho. Huko wanasikia nduru, kuna bomoka huko, watu wanauliwa. Nafikiri hadi mnaposikia hadi katika hizi vita mnaona kama Kayabombo kulikuwa na mambo taharuki, yani hakuna amani, hakuna nini. Watu wameuliwa huku, yani watu wako confusion. Yani confused kabisa. Huyu hujui uende wapi ujifiche wapi. Lakini wamekaa kule wametulia. Walipotoka asubuhi yake ilikuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi yako itakuwa tofauti katika maisha yako. Mungu anaenda kuandalia ukurasa mpya katika maisha yako. Mungu anaenda kubadilisha jina lako likuwe jina la utakatifu. Mungu anaenda kubadilisha watoto wako kuwa watoto wa kubarikiwa. Mungu anaenda kukutoa katika ile shida umeenda miaka mingi na mpaka usimame katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu habahatishi. Mungu wetu hajakufa, yu hai na anatenda mpaka leo tunapomtumainia. Anatenda kazi. Kahaba aliyedharauliwa alikuwa na hatima ya ile familia yao, akawaokoa. Na nilipokuwa nasoma kitabu cha Mathayo nikapata yule Ahabu mpaka akaenda akaolewa kwa ukoo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukurasa ukabadilika. Wewe ukiwa na ndoto yako kwenda mahali, andika, omba Mungu. Mungu wetu halali. Mahali pale unapokuwa na tumaini ya kutaka kufika, utafika. Haijalishi utahangaika kwa muda gani, lakini hatima yako Fika. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kumwomba Mungu. Tusichoke kumwomba Mungu. Haijalishi ni changamoto gani umepitia, haijalishi ni madeni gani umekuwa nayo katika maisha yako. Unasema mimi ni mama, nimekuwa tu wa madeni, kila chama inanidai, kila wapi, yaani mpaka hata kwa kukopa hukopi kwa sababu hulipi. Na si tu hulipi kwa vile wewe hutaki kulipa, kwa vile hauna na unataka kutumia vitu. Lakini nenda ukamlilia Mungu, mwambie God. Kila adui anapokuja nayo kusema vibaya, wewe ni mama kukopa, apate God at work, apate riboni nyekundu imebandikwa pale. Yule anayekurushia mishale katika kazini pale, kuna mambo yanayoendelea hata yanakuvunja moyo, apate kibao God at work. Katika huduma hizi tunazofanya kuna changamoto. Mimi sikuwa najua kama kazini pia kuna changamoto, lakini iko katika huduma. Yule anataka kudidimiza usisimame tena, mwekee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu halali. Mungu wetu ni mwaminifu na anatupenda sana. Tunapomuomba anasikia na anajibu maombi. Katika familia zilizodauliwa, Mungu ataleta suluhisho. Vile alileta suluhisho kwa nyumba ya Rahabu kahaba, ambaye alikuwa na majina ambalo alipendezi, jina ambalo lina utukufu, jina ambalo alileti shangwe, lakini wakakutana na kibao. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa jioni njema, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa neno lako mwana wa Mungu. Endelea Bwana kutukuza mioyo yetu tunapokutazamia wewe, kwa sababu unaweza yote. Haijalishi ni changamoto gani tunazopitia kama watoto wako, bali tuendelee kutazama msalaba wako Bwana, ili Mungu wetu kazidi kutusimamisha vile ulivyosimamisha nyumba ya huyu kahaba. Mwana wa Mungu, wewe ni unaweza. Tuondolee kila roho za mpinga Kristo ambazo zinayokuja ndani yetu na kutupinga katika huduma yako na kutupinga katika neno lako. Bwana Mungu ajabu, achilia damu yake Yesu Kristo iliyonena mema katika lile dirisha la Ahabu, damu iliyo ya uhai wako Mungu wa Israeli. Wacha Baba ikanene mema ndani ya nyumba zetu, ikanene mema ndani ya familia zetu, ikanene mema ndani ya kanisa lako, ikanene mema ndani ya biashara zetu, ikanene mema ndani ya watoto wetu. Bwana tawala na ukatamalaki, kwa sababu wewe ni mfalme. Guza mioyo yetu Bwana, kwa sababu unaweza na unatawala, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nyumbani, God at shuleni, kanisani, kazini, everywhere. Tumpigie makofi dada Rispa. Asante sana dada Rispa kwa neno hilo, na imani kila mmoja amejifunza kupitia hapo na pia ametutia moyo. Tukimweka Mungu mbele, hakuna obstacle zenye zitatutatiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kumtolea Mungu kwa furaha matoleo yetu, tukiita praise and worship, watupatie worship. Thereafter tutaenda kuomba, alafu dada Rispa utatumalizia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tusimame tunapoenda mbele za Mungu jioni hii ya leo. Hakika yale hatuwezi na yeye anaweza. Anatenda yote, anaelewa
Asante Mungu wetu kwa ajili wewe ni mwaminifu kila saa na kila siku Bwana. Tunakushukuru, tunaliinua jina lako takatifu kwa sababu wewe ni mwema. Wewe unayejua siri ya mioyo yetu, siri ya mawazo yetu Bwana, ya kulala kwetu na kuamka kwetu Bwana. Wacha Mungu ukatawale. Siri ya machozi ya watoto wako Bwana unayajua Bwana. Siri ya maisha tunayoyapitia Bwana unayajua Jehova. Wacha Mungu ukazidi kuingilia kati na kututetea mfalme amani. Nakushukuru Baba mwema kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa katika nyumba yako, kwa ajili ya sifa na jina lako mfalme amani. Tuko hapa Bwana kwa ajili ya jina lako likapate kuinuliwa na kutukuzwa, kwa ajili wewe ni mfalme. Baba, wewe umetenda mengi katika maisha yetu na bado unaendelea kutenda. Katika hali zile tunapitia ngumu, Mungu umekuwa mwaminifu. Katika changamoto zile tumepitia Bwana, umezidi kuwa Mungu Bwana. Wacha Baba Mungu katawale maisha yetu. Tawala ndoa zetu Bwana, tawala watoto wetu Bwana, tawala kazini kwetu Jehova. Wewe ukatamalaki Bwana Mungu, adui yule anayerusha mishale atakapotukaribia apate God at work. Baba, fanya kazi yako Jehova. Sisi hatuwezi bila wewe Bwana. Tunakuita jioni ya leo. Yoyote Baba aliye na changamoto ya madeni, Baba nenda ukashughulike. Yoyote yule aliye na changamoto ya kazi, Baba nenda ukashughulike. Yoyote yule na changamoto katika biashara yake, Baba nenda ukashughulike, mfalme amani. Wacha Baba ukaingilie kati. Yoyote yule ako na changamoto ya ndoa Bwana, wacha ukaingilie kati. Tupe ukurasa mpya mfalme amani. Tupe ukurasa mpya Mungu wa Israeli. Tupe ukurasa mpya mwana ajabu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Jehova. Badilisha majina yetu Bwana, badilisha majina yetu Jehova, badilisha maisha yetu mwana Mungu, badilisha huduma tunazofanya kinyume na mapenzi yako, badilisha tabia zile tunazofanya kinyume na mapenzi yako Bwana. Tupe ukurasa mpya katika maisha yetu Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Jehova Jireh, Jehova Nisi, jioni ya leo Bwana, tunapoombea hata wagonjwa Baba, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana. Nenda ukawatembelea Baba popote walipo, mfalme amani, walio hospitalini na walio nyumbani Jehova. Mkono wako Baba ni mrefu na wafikia kila sehemu Baba, wakakuwe daktari wa madaktari. Haijalishi daktari amewaambia nini Bwana, wewe wacha ukafanye kazi yako. God at work, my Father, continue doing your work, Almighty God. Oh my Father and King of Glory, tunajua Baba unaweza fanya mambo ya ajabu na ya kushangaza, vile ulivyoshangaza Baba watu wa nyumba ya Ahabu Jehova, yule kahaba aliyedharauliwa Jehova, mwana Mungu akakuwa na ufufuo mpya, akakuwa na ukurasa mpya, akakuwa na nafasi mpya katika maisha yake, jina lake likabadilika. Kabadilishe maisha yetu, kabadilishe majina yetu, kabadilishe watoto wetu, kabadilishe waume wetu Bwana, wanakuhitaji Jehova. Badilisha kanisa lako, badilisha watumishi wa Mungu Bwana ambao wanatenda mambo kinyume na mapenzi yako Baba, nenda kawabadilishe Jehova, ili injili kazidi kusonga mbele, mfalme amani. Mungu wewe tunakuita kwa sababu wewe unaweza. Tembelea Baba wote waliofiwa, mfalme amani. Mfariji mwema ni wewe Bwana, kawatie nguvu mfalme amani wakati huu mgumu, wakati wa majonzi, wakati wa mawazo, wakati wa kujiuliza maswali. Wacha Mungu katangulie mahali pale, ili Baba kawape ufariji unaotoka kwako. Fungua njia na mipango yao Bwana, fedha na dhahabu vinatoka kwako. Katika kila jambo anapokuita Baba, kaonekane mahali pale. Asante mwana wa Mungu Bwana, kwa kila mama aliyefika mahali hapa, kwa kila baba aliyefika mahali hapa, kwa kila mtoto aliyefika mahali hapa, tenda miujiza yako ndani ya maisha yetu, tuonekanie na ukatupiganie Jehova. Baba, naleta matoleo Baba mikononi mwako, sadaka hii Bwana ambayo imetolewa na watoto wako, mfalme amani. Bariki mfuko iliyotoa Bwana, na wale hawajakutolea siku ya leo Jehova, wafungulie njia wakapata kutolea Bwana siku nyingine katika nyumba yako Jehova. Takaze kafanye kazi ambayo umekusudia kufanya Bwana. Baba, tunapofumukana, tunapoenda majumbani kwetu Bwana, hata tunaomba uwepo wako kaandamane nasi Bwana, tunaomba baraka zako zikaandamane nasi Bwana. Tawala miguu yetu Bwana, tuendapo tuingiapo Baba, tukaona utukufu wako na amani katawale juu yetu. Takaza mienendo yetu, takaza mawazo yetu, takaza na akili yetu, kwa sababu wewe unaweza, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Ne